Hello guys, mambo vipi? I hope mko poa. Wiki ya furaha, it is another day, Super Monday imeanza kwa shangwe sana. Jamani, kwanza kabisa kabla sijaendelea kokote mbele kuangalia, kujifunza, kujua chochote, nataka comment yako hapo chini. Leo siku ya Jumatatu, kwa yule ambao unaenda ofisini, unaenda chuo, unatoka kwenda katika shughuli zako, umeweza kutoka na mtoko gani? Kama umetoka na skirt na blouse, umetoka na gauni zuri, umetoka na abaya, umetoka na baibui, naomba comment hapo chini jamani, umetoka na vazi gani siku ya leo? Wanachuo pia nahitaji comment zenu, lani uniambie siku ya leo umetoka na vazi la aina gani? Ama kama umeweza kuvaa Blue Monday, kwa sababu blue inapendeza sana ukivaa siku ya Jumatatu. Kama umevaa Blue Monday, naomba comment hapo chini, nimeweza kutoka na vazi hili hapa na nimesifiwa sana, ama mtu ambaye amenidesignia ameweza kunidesignia kitu ambacho ninakitaka. Kwa hiyo nahitaji comment hapo chini, leo siku ya leo Jumatatu umeweza kutoka na vazi gani? Pia vile vile mpendo wangu, kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video hii, channel hii, naomba bonyeza hayo maandishi ambayo yako chini ya hii video yameandikwa subscribe, ili tu usipitwe na video zetu kila tutakapokuwa tuna upload video. Ili kuweza kupata mishono mizuri ya kisasa inayotoka, mishono ya Kiafrika kabisa, mishono very classic, fuatilia TZ Fashion, ndo channel pekee inaweza kudeal na mishono mizuri inayotoka, lakini pia utaweza kujifunza kupangilia rangi za nguo, rangi gani na rangi gani inaweza kumatch na mtu akapendeza. Mtu asikwambie mtu yoyote jamani, kupangilia rangi za nguo ndio habari ya mjini. Kwa hiyo ukijua tu jinsi gani ya kuweza kupangilia rangi yako ya nguo ambayo unavaa, basi I hope utakuwa unapendeza sana. Ukiweza kujipangilia kutoka kichwani mpaka chini, umefungia lemba, umevaa gauni, umevaa sketi, umevaa suruali, umevaa swaga fulani, ukitupia na raba au viatu vya juu juu, viatu simple, unakuwa unapendeza sana, lakini muonekano unatakiwa uwe una match kutoka kichwani hadi chini. Kwa hiyo pia ukiwa unafuatilia channel hii ya TZ Fashion utaweza kujifunza mambo kama hayo, mambo ni mengi sana. Kwa hiyo TZ Fashion sio channel tu ya unaangalia mishono na kuangalia, lakini pia unapata hamu ya kuweza kujifunza aina ya kupangilia rangi za nguo na aina gani utaweza kuvaa dress gani ikakupendeza, unapenda mishono gani, unaweza kuandika hapo chini na comment nyingi, unaweza kuandika chochote hapo chini, basi sisi tutachokifanya tutakifanyia kazi. Kwanza kabisa jamani, asanteni sana. Asanteni sana kwa kunisupport, asanteni sana kwa kulike, kwa kucomment, kwa kushare, shukrani sana. Ila shout out sana kwa watu wangu wa Mwanza, vipenzi vyangu wa Mwanza, nawapenda sana kwa sababu nimepata comments nyingi sana katika watu wangu wa Mwanza. Kwa hiyo wapendwa wangu, unachotakiwa tu kukifanya baada ya kuandika comment yako hapo chini, andika unatokea maybe, unatokea Arusha, unatokea Tanga, unatokea Dar es Salaam, unatokea Morogoro, unatokea Dodoma. Yaani ukifanya hivyo unakuwa big up sana kwa sababu unajua group langu la watu lipo sehemu gani. Kwa hiyo ukiandika comment yako hapo usiache kuandika mkoa unaotoka. Kwa hiyo shout out sana kwa watu wangu wa Mwanza, asanteni sana vipenzi vyangu vya Mwanza. Na pia vile vile nimeweza kupokea comment nyingi sana. Na siku ya leo nitaweza kujibu hizo comment ambazo mmeweza kuniandikia. Comment za kwanza, wamesema kwamba wanahitaji namba yangu ya simu. Kwa hiyo kuhusiana na namba ya simu nitatengeneza group ambalo hilo group tutaenda moja kwa moja kwenda kujifunza huko zaidi, kwa sababu huko utaweza kuuliza maswali, huko utaweza kuambiwa chochote kile ambacho unakitaka, utakuwa uko very free kujibu, kutuma message kule. Kwa hiyo endeleeni tu kufuatilia TZ Fashion. Hilo group linakuja very soon, linakuja hilo group la WhatsApp ambalo tutakuwa tuna discuss mambo mengi kule. Na pia wale ambao walisema kwamba wanahitaji namba za sorry, walikuwa wanahitaji Instagram. Jamani, kwa Instagram bado tunaendelea kufuatilia, lakini tupo TikTok. Ukiandika tu neno TikTok, ukienda TikTok kule ukiandika TZ_fashion, usiweke n mwisho, fashion, unatupata kule TikTok. Pia kule tunakuwa tunapost mishono mingi sana, tunapost yani mambo mengi sana kule TikTok. Na pia asanteni sana kwa sababu comment ambazo zilibamba sana ni kuweza kuonyesha mavazi ya vitenge. Kwa hiyo tutadiscuss kwanza vazi la vitenge linavaliwa kwa wakati gani, vazi la vitenge unavaa kwa muda gani, na vazi la kitenge linapendeza ukiwa unavaa vipi. Kwanza kabisa nataka kuzungumza kuhusiana na material ya kitenge.
Kitenge kipo cha aina nyingi, kuna chepesi, kuna kizito, kuna cha size ya kati. Kwa hiyo katika material ambayo unaenda kuchagua kitenge ambacho unakitaka, angalia kwanza high quality, pili angalia classic. Chengine angalia rangi ya kitenge ina match na mwili wako. Alafu pia vile vile ukishajua hivyo material gani, uangalie na material gani ambayo yanakupendeza, material gani ambayo haingizi joto. Kwa hiyo wakati unachagua kitenge chako, hakikisha unakuwa unaangalia material ya kitenge. Usinunue tu bora kitenge au usivae tu. Unatakiwa uvae upendeze na pia ujue material ya kitenge ambayo unayovaa. Kwa hiyo ukifuatilia sana kitenge kinahitaji kitenge ambacho kina material ya kawaida sana. Usichukue material mazito, usichukue material mepesi. Chukua material yawe ya size ya kati. Kwa sababu utakapochukua material mazito yanaweza kukutia joto sana na vazi ambalo unavaa. Na katika kitenge jamani, kitenge kinapendeza sana ukichanganyia na lesi. Yaani kitenge ili upendeze, changanyia kitenge chako pamoja na lesi. Yaani kinakuwa very quality. Kwanza kinakuwa kizuri. Kwa hiyo kitenge either umechanganyia katika mikono, umechanganyia chini, lakini ukichanganyia na lesi kitenge kinakuwa ni kizuri sana na unavutia katika vazi lako hilo lolote lile. Na pia angalia kitenge ambacho umevaa na lesi ambayo umeweza kuchanganyia nayo. Kwa hiyo lesi, kama let's say umevaa nguo ya manjano. Nguo ya manjano ukiweka black inakuwa ina fit. Kwa hiyo ukiangalia kitenge chako na ile rangi ambayo umevaa unakuwa umevutia sana. Kwa hiyo nimeweza kuelezea hapo baadhi ya vitu. Yaani nimeweza kuelezea baadhi ya material, nimeweza kuelezea kitenge ambacho unaweza kuvaa na ukapendeza. Kwa hiyo next video tutaweza kuonyesha aina hizo za vitenge ambazo watu nyie mmezitaka, mmetaka aina ya mishono mbalimbali ya vitenge. Kwa hiyo nahitaji comment hapa chini kwa mshono ambao unautaka. Comment is, video inakuja tutaweza kuonyesha mishono ya vitenge ambayo mmeitaka. Lakini pia nahitaji comment zenu kama nilivyowaambieni jamani. Mnataka comment mniambie kwamba siku ya leo Jumatatu umeweza kutoka na vazi gani. Umetoka na dera, umetoka na baibui, umetoka na gauni, umetoka na vazi gani? Na je, hilo vazi ulilolivaa limemechi na mwili wako ama umevaa tu? Na hiyo nahitaji comment hapo chini jamani. Mavazi niliyowekeni hapa ni mavazi ya wedding kwa sababu pia yalitakiwa sana mavazi ya wedding. Kwa hiyo nimeweza kuweka mavazi mbalimbali ya wedding kwa sababu wedding jamani, asiwaambieni mtu. Ukiwa unatoka unaenda kwenye shughuli, hakikisha unavaa nguo iliyo sahihi, nguo ambayo itakupendeza. Yaani nguo ambayo we mwenyewe ukivaa ukiangalia nasema yes, hapa mimi nimevaa. Na pia uangalie jamani, sio unavaa tu. Unatakiwa uangalie kutoka kichwani hadi chini, unavaa nguo ya aina gani, nguo gani ambayo itakupendeza. Mimi jamani sina la ziada, naombeni tukutane next video tuweze kuangalia mishono ya kitenge ambayo nitaweza kukuandalieni hapo. Kwa hiyo tukutane next video, nataka comment hapo chini kwa hivyo ambavyo nimesema. Tukutane next video, niwatakie siku njema, bye bye.